Kwa jina naitwa Rajab Kiulugo, ni mmiliki wa kampuni inayoitwa K Fabrication and Air Condition, kampuni ambayo inajihusisha na ufungaji wa viyoyozi majumbani na viwandani, na inajihusisha pia na ufungaji wa aluminium. Napozungumza aluminium ni madirisha yale ya vioo na ventilation system pamoja na welding. Of course sisi ni wadau wa mziki, tunapenda mziki wa dance. Kwa mtu kama unapenda kitu ndio unapata msukumo wa kusupport kile kitu ambacho unachokipenda. Na tumeona kijana mwenzetu Mr. BJ Bernard James amefanya kitu kizuri, kwa hiyo hatujiweka nyuma, tumejitoa na sisi tuweza kumsupport katika huu mziki ili uweze kusogea kama unavyosogea miziki mingine. Of course mziki wa dance naweza nikasema ni mziki mama kwa sasa, kwa sababu mimi nachukulia mfano mziki wa dance kama ngano, kwamba unaweza ukapika mandazi, chapati na vitu vingine vingi. Ina maana mziki wa dance umebeba mziki mwingi. Wengine wametoa umo wameweka kwenye singeli, wametoa umo wameimba taarabu, zimetoka nyimbo nyingi sana, mziki mwingi umezaliwa kutoka kupitia kwenye mziki wa dance. Kwa hiyo ndio hivyo. Lakini support katika mziki huwa inatokea kama hivi, mtu anapoandaa tamasha na kuona kama wewe unafaa, ukamtolea, ukampa support, basi na wewe huna budi kumpa support. Na support inaweza kutoka kwa mwanamuziki au kwa bendi au kwa msanii. Kwa hiyo tunapohitajika kutoa support na unaangalia nafasi yako pia unaweza ukafanya hivyo, basi huna budi kutoa support. Kama binadamu mwenzako anapambana kwa kitu fulani, huna budi kumsaidia na yeye aweze kufikia malengo, na wakati nyinyi mnapata burudani. Leo Mr. BJ anafanya hichi kitu, unaweza ukaona manufaa anapata yeye tu, lakini sio yeye. Kuna watu wanaendesha familia zao kupitia mziki. Bernard James amebuni kitu ambacho hakimsaidie yeye 100%, pia kinasaidia watu wengine kuanzia mlaji wa mwanzo mpaka wa mwisho. Wa mwanzo ni yeye, wa pili ni wadau wa muziki na mashabiki, watatu wanamuziki pamoja na familia zao. Show inapofanyika kila mmoja atapata kulingana na vile ilivyomkuta. Kuna wafanyabiashara watauza chakula, kuna wengine watauza nguo. Yaani kila mmoja atanufaika ile show kupitia yeye jinsi alivyojiandaa. Kwa hiyo ndio maana tunaona mziki wa wenzetu kama Bongo Flava unapanda kila siku. Sababu gani? Kunakuwa na hizo chachu, motisha, kuandaa matamasha, kushirikisha wasanii mbalimbali. Kwa hiyo hata sisi mziki wa dansi tunaweza tukaona umelala, lakini haujalala. Sisi ndio ambao tumelala. Wa kulalisha ule mziki na kuamsha ni sisi wenyewe tunapoamua kuwapa promo kubwa, kufanya show mbalimbali na kuandaa tuzo hizi ndogo ndogo na tuzo kubwa. Ile inatia hamasa kwa wanamuziki wenyewe kujiona kwamba kumbe hata sisi tunachokifanya watu wanakikubali, na kuongeza bidii na maarifa katika kitu ambacho wanachokifanya. Ikiwa kama sisi K Fabrication, sisi tuna design au tunatengeneza vitu mbalimbali. Upande wa AC unaweza ukasema bana, mimi sina kipato kikubwa, AC inataka gharama, inakula umeme. Lakini sasa hivi asilimia kubwa ya ujenzi wetu tunajenga nyumba tunaweka vioo. Tunapoweka vioo usiku kiusalama tunafunga madirisha na milango kutegemea hewa ya ceiling fan au fan au stand fan. Pale hakuna hewa yoyote ambayo inaingia ndani. Kwa hiyo K Fabrication kuna mfumo maalum wa hewa ambao tunafunga ikiwa inakusaidia kupata hewa safi na hewa chafu kutolewa nje pindi ambapo umefunga nyumba yako ya vioo bila kutumia AC, kwa sababu AC kinachofanya inapoza tu ile temperature ya ndani, inapoza hewa ya ndani. Ikiwa chafu, ikiwa safi, AC hizi za mtaani au hizi local single split unit haina uwezo kuletea fresh air ndani. Kwa hiyo K Fabrication tuna mfumo wa hewa ambao tunafunga majumbani kwetu. Hata sisi ambao tuna hali ya chini, unaweza ukafunga kwenye nyumba yako usiku, ukafunga madirisha, ukafunga na mlango, lakini bado ukapata hewa safi ya nje ikaingizwa ndani na hewa ya ndani ikatolewa nje kupitia mfumo maalum ambao unaandaliwa katika majumba zetu. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho tuna kinadi sana, kwa sababu wengi hatujui, na sio kwamba watu hawana hela, hela wanayo, lakini hawajui hiyo mifumo kwamba anawezaje kuishi usiku anafunga milango na madirisha, ndani kuna nguo chafu, kuna vyombo vichafu, hewa inapatikana wapi ambayo anapumua? Kwa anajikuta anakuwa na kikohozi, anakohoa au mapafu yanamuuma, lakini inamuuma kutokana na nini? Anavuta hewa chafu ya ndani, kuna mikaa ndani, kwa sababu nyumba zetu sisi tunazijua.
Store ndio hiyo hiyo, chumba ndio iko iko. Tunasema kwamba tukifunga AC itapoza tu temperature ya ile hali ya ndani. Japo kuna ma AC yale makubwa central cooling zile ambazo ndio zinaweza zikakuletea fresh ambazo huwezi kufunga kwenye nyumba zetu hizi za kawaida. Zile zinafungwa kwenye ma commercial ya majumba makubwa ya biashara ndio zinafungwa, lakini kwa nyumba zetu ndogo ndogo, kwa wa nyumba ndogo ndogo tutafanyia service kwa umakini na tutafungia AC kwa umakini wa hali ya juu. Lakini vile vile tunawaomba watambue kwamba kuna mifumo ya hewa ambayo unaweza kufunga kwenye nyumba yako na mtu wa hali ya chini tu, na nyumba yako ikawa safi na ukapata hewa safi kupitia hiyo mifumo. Sasa hivi dunia ni kijiji bwana. Unaweza kuwa uko huku ukaitwa mtu huko Arusha ukaenda kufanya kazi. Tunapatikana kwa namba za simu au ukafika mtaa wa Uhuru pale karibu na Equity Bank ukauliza K Fabrication, utaelekezwa jinsi ilivyo. Lakini kwa namba za simu ni 0715 87 19 94 au kwa namba ya Voda ni 0743 87 19 94. Ukienda Instagram ni Rajabu Kiulugo, basi utawasiliana na wewe. Karibuni sana wadau wa muziki wa dansi, karibuni sana. Tunapendekeza siku ya tarehe hiyo tarehe 9 basi pale Kiduli pachangamke, ijulikane kwamba huu ndio muziki wa wazee, muziki wa watu wazima, muziki wa vijana, muziki uliotulea, muziki uliotetea katika harakati za uhuru uko pale. Kwa hiyo tujumuike kwa pamoja, tufurahie wote kwa pamoja.